Kabisa.
Simanya lakini aja mama uwanjani kareta.
Siku
Uwanja hata ni tofauti.
Si ule.
Si.
Upande huu wa 251 nafikiri ngoma inaanza kare Cyrus haraka haraka waratu.
Ngoma imananza kare haraka haraka bila shaka. Nigeria nyuma kabisa kuriahu piga kwa Sanusi anajaribu kupanda na otototo kuriahu lakini unahalwa kaheru nojwa nyuma. Nigeria kaikahi kabisa bila shaka manaza na porepore Nigeria piga mbele kurio pembeni kujaribu kumtafuta bila shaka jamaa wangu Simon anangira mboza krosi lakini pira bila shaka ni side netting.
Moses
Side netting.
ni mbao jamaa Moses Simon achicross watu jamaa. Kala ni ukala una reha unainga Simon Dade Ajala Simon kabisa, unapiga kwa tu Ajax, yani unapiga Ligue 1 na FC Nantes, lakini wale ra academy ya Ajax. Ni mbaya, piga bicycle kick. Haya ndio visho ndio naro Cyrus
Haya, bila shaka inakala ni goal kick ndo mwanzo na kugula radio kwako haraka haraka ni Msenangu FM, matangazo safi, matangazo freshi kabisa ga Afcon, mechi ya hiri ya round ya 16 bora ama round 16 ya Afcon. Matangazo nagapata kumbola kwa Balozi Cyrus Ngonyo, kijana mwepesi Salim Barisa amwenga na Magwaya Ndani, bila shaka kuhakikisha ukala utamu wosi unaopata kabisa loud and clear. Manahala Tunisia bila shaka jamaa wangu kaikahi hariahu, lakini Nigeria mana uhala kaheri piga kuro pembeni kabisa kwa Simon. Anaanda mwandamano ya wachezaji Airi bila shaka Silimane na Manziwa anaona awai anaianza nyuma bila shaka kwa Aribo, lakini Rifana mbaze Rifana mba Simon azagutwa nafikiri nakala ni faulu kwa kaza mrengo wa timu ya taifa ya Tunisia ama Rifanda mbaze ndokala kwenye kulola lahu manyanda hendaze jamaa za shoko mwanziwe lakini anazihendia wala aza shoka mwanziwe lakini anazihendia ukalata
wanasi yani ametaka gamanye.
Arabu kamandari chabulia
Lakini amepigwa kofi.
amekanyaga
Amempiga. Huyu Simon amekanyagwa lakini akaacha akiwa amerusha mkono.
Si so wajua huku mechi za Kiafrika hawa tuajibu hapo kwa hapo.
akamrushia kofi. Haya, inarefa lakini nambara kwanza goal kick bila shaka inakala napiga kuri kwa mrengo wa timu ya taifa ya Nigeria kana na mwanzo na kula radio kwako, matangazo safi, matangazo freshi kabisa ndani ya Msenangu FM 99.5 Hamdi Mombasa, 92.5 maeneo ya Malindi na Tunja kwako Facebook bila shaka Msenangu FM, alafu SMS 25151 bila shaka ni utamu zaidi ya utamu. Na kana naanza kipa timu ya taifa ya Tunisia Ben Said. Ben Said anapiga nyere kabisa kuku kuja kumtafuta bila shaka mbele kabisa Jazir, lakini anaruka ule mpira anaukosa, unaenda kwa kipa wa timu ya taifa ya Nigeria ambaye ni Okoye. Okoye anaanza kaikahi bila shaka kuja kumtafuta Omeruo. Omeruo anapiga kwa Ekong, Ekong anapiga kaheri kwa Sanusi, Sanusi anaanza nao anaianza nyuma kaheri kulia kuja kumtafuta Ekong, Ekong anapiga kaheri kwa Omeruo, Omeruo anaipiga kuku pembeni kabisa kuja kumtafuta Ndidi, Ndidi anaipiga kaheri kaikahi hariahu kwa Iheanacho, Iheanacho anapiga kaikahi, wanapanda kaheri vijana timu ya Nigeria pembeni kulia kwa Aribo, Aribo anapiga kaheri kwa jamaa wangu ambaye ni Simon. Haya, Nigeria machere manatesa bila shaka manajaribu kungira, lakini manahala Tunisia kule nyuma kabisa bila shaka Silimane, lakini mpira unambola konza bila shaka unakala ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Nigeria. Kala ndo mwanzo unafungula radio kwako, bila shaka ni matangazo fresh, matangazo safi kabisa ndani ya Msenangu FM 99.5 Hamzi Mombasa, 92.5 maeneo ya Malindi na vizuizi kwakwe manareha kosi mbizo kabisa, lakini noso eneo hatari bila shaka ni Tunisia. Manapanda Tunisia anahala bila shaka na maana ifa Laidoni anapiga mbele kabisa, lakini nakosa mtu kuunganisha na hala kipa timu ya taifa ya Nigeria Okoye. Okoye anaanza na Aina Anaanza bila shaka na Omeruo. Omeruo anapiga kwa Aina. Aina anapiga mbele kabisa kujaribu kumtafuta bila shaka Ndidi. Ndidi anauhokoro mpira. Ni Shirki. Shirki anaanza nyuma kabisa kuriahu kujaribu kumtafuta jamaa wangu ambaye ni Ifa. Ifa anaipiga kaheri kwa Silimane. Silimane lakini anauja nyuma kaheri kuku kujaribu kumtafuta Draga. Draga anaanza kwa jamaa wangu ambaye ni Talbi. Talbi anaanza nao. Anapiga mbele kuroka ikahi kujaribu kumtafuta Shihiri. Haya, inaanza kaheri nyuma kwa kipa kuria ambaye ni Bensaid. Bensaid anapiga pembeni kwa Draga. Draga anapiga mbele kabisa kuku. Unaangira maguluni mwa Silimane. Silimane anajaribu kupiga pembeni lakini anahokoro mpira unahalwa ni Simon. Simon anaanza kairi nyuma lakini mpira unambola konze, unakala ni mpira wa kurushwa. Kana ndo mwanzo na radio kwako, bila shaka ni dakika ya 5 ya mchezo inaingira ya handahu bila shaka. Pasi na bila shaka kijana mwepesi.
Haya, asante sana balozi wa michezo Cyrus Ngonyo, lakini pia vile vile asante sana Magwaya Ndani anachukua ngoma nyuma kabisa hapa. Talbi anaichota ndefu kule, akiacha kwenye gamba la kifua Aina pale, ngoma inatulia kwa uzuri kabisa, anatisha alafu anadokoa ndefu kule, bila shaka kumtafuta Chukwueze, lakini ngoma inatulizwa kwenye kidari pale na tatu mgongoni. Talbi anaweka sasa kule pambizoni kwake, mbili mgongoni, inachanjwa sasa kule kumtafuta Ifa katikati ya kiwanja pale, nazungumzia 10 na ngapi, Draga yule inaitwa tena kwake Talbi. Talbi anatulia nayo hapa. Talbi anapiga pasi nzuri pale kumtafuta Silmani. Silmani anaichota mbele huku, jibu kwa kichwa hapa, anaitoa nje kumtafuta wenzake, bado anatulia sasa na ngoma ile, bado anatisha, anatisha, anachelewa na mziki ule pale, anamtafuta Rafia. Rafia anageuza ngoma kule kumtafuta saba mgongoni, Msakni, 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 ngoma anayo wekwa katikati ya kiwanja, wanagonga kweli hapa, anakataa Awoni anapanda, Awoni na Yanacho, Awoni na Yanacho, Yanacho anakwenda peke yake, anazidiwa maarifa hapa. Ngoma inachukuliwa kiubabe, wanakianza upya tena hapa. Haddad anamwachia mwenzake pale Sikhri, pokonywa ngoma, refa anasema ikabu kuelekezwa mlango wa timu ya Nigeria, kipenda waite Super Eagles. Free kick ile, acheza vibaya hapa anaitwa Aribo, ndio kazi yake hiyo, jezi nambari 10 timu ya taifa Nigeria. Pandilia mtu hapa, maguvuguvu yale, wengine mtu mzima anawekwa tena chini. Rafia, dakika ya 8 ikielekea hapa. Jael Kadir, naibu mkufunzi wa kwanza, kumaanisha mkufunzi wao hayupo. Sikiliza ikabu kwenda kuchota kuelekezwa kwenye mwanandani wa timu ya taifa ya Super Eagles Nigeria. Jaziri yuko pale ndani. Mtaji Al Haddad pia yuko pale ndani, kato kwa kichwa pale, anaondosha maskhara yale. Nakuja mpaka kwa kipa huku Ben Said. Ben Said anatulia nayo, anaanza haraka upesi pale kwake Ben Silman. Silman naye pia anaamua wacha ngoma naye aionje kule. Wana haraka tena hawa, kama ambayo wamefunga hapa. Talbi anamwanzia mwenzake Haddad. Talbi weka kule pambizoni kumtafuta Ifa. Ifa naye apiga kwake Draga, inachoto ndefu, Omeruo anakata, tulizwa tena. Wanakipanga hapa Waarabu hawa, mtu mzima anakwangulua, anawekwa chini, referee anakwenda kumuonya mtu hapa. Msakni yule nahodha 7 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao kwamba wamekuwekwa kwenye hii timu kwa muda mrefu. Msakni. Haya, wanaingia sasa hapa Carthage Eagles. Namna gani hapa wanaokoka hapa Nigeria. Aina anamwekea hapa Chukwueze, anakuja huku lakini ngoma inakatwa tena. Wanaokoka Nigeria lakini wanakwenda kufumaniwa tena. Laidon, refa anasema peleka mlango wa timu ya Tunisia, sema weka chini hapo, sitaki kelele mimi.
Kwa hiki tunachokiona Barisa, hakika hapa Ni 50 kwa 50 hapa.
Nimewaambia.
Kwa hiki tunachokishuhudia si Tunisia ile tuliyofikiria hii.
Mimi nimewaambia.
Muziki unapigwa hapa Mungu mmoja radhi kweki.
Nimewaambia. Omeruo anachukua mziki ule ikielekea dakika ya 10. Pinda huku pinda ule kumtafuta Troost-Ekong. Ekong anagawa pasi ya upendo kwake Omeruo. Anatulia bado ajue aiweke wapi. Anarudisha tena kwake Troost-Ekong. Anampa Aina Ainati. Anaipenyeza pale kumtafuta Awoniyi. Anapokonywa kiuzembe uzembe. Inaanza kwake Talbi Bin Said, anaondosha ngoma katika eneo lake la hatari. Anadanda mtu mzima hapa Msakni, anaachwa anakwenda chini. Wakati huo huo ngoma ikienda kurushwa ile, inatoa pande kwenda kwake Magwaya Ndani.
Asante sana, asante sana kijana mwepesi Salim Barisa. Mwenye uzoefu kabisa, matangazo safi ndani ya Msenangu FM 99.5 ni mji wa Mombasa, 92.5 ni mji wa Msambweni Lungalunga mpaka Voi, alafu 101.0 ni Kilifi, 99 ni wa Mombasa, 98.7 ni Lamu, 92.5 ni mji wa Malindi. Mechi safi, mechi bomu, vijana a Tunisia na vadana na Nigeria. Unakala unacheki mambo vyogendavyo gana kalaze ganendaze kufikia sahihi. Nigeria piga shuti mbili on target, alafu upande wa Tunisia kana shuti tangwenga ambayo on target, lakini azonyesha kibavu. Possession 60% in favor of Tunisia. Anapanda Nigeria, anatisha Nigeria, anabisha kwa uzo zaidi baba, anajaribu kueleza sanduku side netting, side netting ya vili heza aliyotengeza maneno. Fanya kazi tena kweli kweli, Aribo Ribo mimi Aribo Ribo Joe Aribo, mchezaji msafi zaidi, mita 1.8, jezi namba 17, midfielder mkali zaidi, cheza la Campbell, bila shaka kwatu United Kingdom, lakini unapigia Scottish Premiership Club Rangers. Asante sana. Haya, unakona cheki mambo vyogendavyo. Tunisia ni zamia kwao, dakika 11 ya mchezo, anapanda Tunisia, anaanza Tunisia, anarea mziki wa mfano zaidi, geresho wa kwanza, geresho wa pili, kila tu 18 katikati ya uwanja ni Tunisia. Kazi safi ya Msakini, Msakini badilisha wingi, cheza na Rafla, Rafla unaendaje? Haya, anayaza Tunisia. Mechi inazidi kalamu, mechi inazidi kalamu mchano 2 5 1 5 1 mwaga gimeza kwako kuko unakala unakwambia ni zamu ya Nigeria. Sanusi, Sanusi unayo ngoma, lakini inakala nyingi, bila shaka indakala kona, anapita vijana Niger, the Super Eagles, vijana Lagos. Mechi kumbukira inapigwa stadium ya Roumde Adjia Stadium. Stadium safi zaidi ndani ya Cameroon. Mechi ni ya Afcon, kalendo inaanza kuzingana Super Sunday. Ni mechi ya raundi ya 16 bora, Nigeria na Tunisia ende pigwa nenda mzini tayari nzishuhudia. Jamaa Mungu kwenda nyumbani, anapiga anarea kosa nafasi ya wazi kahiri kona anapata Nigeria. Bao zaidi zinatoka 15 dakika. Mziki msafi, mziki mnene zaidi. Joto the Somalia namba loud and clear 001 Arista Roro namba nategea nikiwa Likoni Nigeria, kichwa safi. Haya, unaona cheki
Amelala
Hey.
mambo gana kalaze.
Rondo yule.
Maudara unless sheria zimebadilika.
Nilikwambia VR ya huku si ile VR ya kule.
Ama wanangoja wapige kona ndo waangalie.
Anarea kona nyingine inajibu kwa kichwa na uswa.
Sheria sidhani kama ile ni sheria ya England.
Haya. Saidi Mero namba safi zaidi endelea kuzima maji meza kwako 2 5 1 5 1 na kana zikirira.
Hawa Nigeria wanadai kwamba mwaka 1992 walimaliza katika nafasi ya tatu, alafu mwaka wa makala aliyofuata mwaka 1994 wakalibeba. Kwa hivyo mwaka 2019 hii ya juzi tu iliyopita hapa walimaliza katika nafasi ya tatu.
Kabisa.
Sasa kama ilivyokuwa huko
Wanataka historia iregee.
wanalibeba huu mwaka 2021.
Zamu yangu. Zamu yangu.
Wenyewe wa Nigeria, sio mimi.
Yangu. Wenyewe. Wenyewe. Haya. Na naipata zamu Nigeria unasongerwa inarema anatosa vijana Vijana a Tunisia Shikri katikati unamiliki kweli kweli, anapata nafasi nyingine Nigeria, anapanda anabisha, jamani Voa unamwangoja kidogo na chelewesha mziki namna yani, bango la chelewa hili, wapigaji wameenda kupiga mnazi. Namna gani? Haya, Nigeria anapanga kahiri ngoma, cheza na winga ya Moses Simon. Simon unatishwa benya mwaga pauzo na reherwa, lakini inamkira namna yani, anapata kahiri nafasi Tunisia, kuna Kalaungi anarusha vijana a Nigeria haraka haraka bila kuchelewa, anasakula kurejea kwenye robo finali, anapiga sandukuni, anabisha kweli kweli baba Nigeria. Mambo safi zaidi baba Moses Simon mastermind, unalea nyuma kuku cheza na Sanusi. Sanusi unaimwaga baba, goalkeeper yule tulio naikosa namna yani, anazidi lakini unakalaungi unakalani wa kurushwa
Huu muongo.
Goalkeeper Barisa anamwita mwongo huyu wa Tunis anamwita Fadzinare hizo ni Ben Said.
Muongo.
Haya, wakati huo zinatoka 15 dakika na magabomba kwa balozi wa michezo Cyrus Ngonyo.
Imewaka sasa.
Haya, asante sana. Bila shaka Nigeria manaanza kuvuka kugombeza cross. Kosa nafasi ya wazi kabisa.
Hii ilikuwa imekubali hii. Bahati Kaimire ngerekana unagomba mangine baba Cyrus.
Kimewaka. Hapa ndo pana mechi hapa.
Anaifa Chukwueze. Mboza pande fresh lakini
Pande la kimbilolo, yani pande nazunguluka lakini kabisa.
Haya, ni zamu ya Tunisia. Nyuma kabisa kulia kwa jamaa wangu Sulemani anajaribu kupanda kujaribu kumtafuta kwenye kaika ya uwanja, bila shaka anahala, bila shaka Shikri anapiga pembeni kuku kwa Dala ambaye ni Hadadi. Hadadi anaianza kuro pembeni kabisa kujaribu kumtafuta bila shaka Draga. Draga anapiga nyere kabisa kujaribu kumtafuta kuku Msakani, lakini inaenda kwa kipa timu wa taifa ya Nigeria. Anaanza haraka haraka bila shaka kwa Ekong. Ekong anapiga nyere kabisa kuku, lakini manahala Tunisia. Haya, anajaribu kwenda bila shaka Shikri, piga kuriahu, anza nyuma kabisa, inaenda maguluni bila shaka ma Talbi. Talbi inaanzwa kaheri bila shaka kwa Hadadi. Hadadi anapiga pembeni kuku kujaribu kumtafuta bila shaka, lakini mpira unambola konze. Unambola konze bila shaka unakala ni mpira wa kurushwa kulika kwa mrengo wa timu ya taifa ya Tunisia bila shaka. Kana ndo mazura bila radio kwa matangazo safi, matangazo fresh kabisa ndani ya Msenangu FM 99.5 hamdi Mombasa, 92.5 maeneo Gambali na vizo kwakwe. Nyuma kabisa bila shaka manatamba Nigeria anahala bila shaka ni Sanusi anapanda na pole pole anapiga kwa Ekong. Ekong anabadilisha mita bendi kwa anajaribu kumtafuta bila shaka jamaa wangu winga anahala kaheri, anaanza nyuma kaheri Ekong. Ekong anajaribu kupiga bila shaka kwa Sanusi. Sanusi anaipiga kwa Aribo. Inaanza kaheri kwa Sanusi. Haya ni Nigeria hao. Anajaribu kutafuta tafuta kwenye kuingia kwenye duara haha. Haya, piga bila shaka kuku kwa Sanusi. Sanusi anapanda kaheri anapiga kwa Chukwueze. Chukwueze. Haya, anapanda bila shaka anahala Aina. Aina anaianza kaikahi kuriahu kwa Omeruo. Omeruo anaipiga pembeni kuriahu. Anapanda Nigeria mboza cross, lakini unatoswa ni vijana timu ya taifa ya Tunisia. Anapiga bila shaka Ben Said, kipa timu ya taifa ya Tunisia. Piga mbele kabisa, lakini anauhala bila shaka ni Sanusi. Sanusi anapiga mbele kuku winga ya Simon, lakini anaanda majerijeri bila shaka, anaanza nyuma kwa Aribo. Aribo kaikai ya uwanja, manapanda Nigeria. Haya, jaribu kutesa, lakini anaandamwa na wachezaji hahu. Inakala ni foul. We, haraka haraka ya Nigeria manaanza, anahala Chukwueze. Chukwueze kaikahi kuja kumtafuta bila shaka Aina Bosa kosi, lakini unatoswa bila shaka ni vijana timu ya Tunisia. Anahala bila shaka jezi namba 10 ambaye ni Msakani. Msakani anapiga mbele kuku, lakini anagagwa.
kadi Anampiga bahati mbaya.
Nacho anapewa kadi ya njano bila shaka. Lalamika jerijeri namba Were sikusudia kwenda vile kinanga za mbaga. Kwa hiyo lazima kadi mbole. Refa namba ndo kazi yangu hiyo bila shaka. Kala ndo mwanzo unafungula radio kwako, bila shaka ni matangazo safi kabisa, matangazo ga mechi ya AFCON raundi ya 16 bora, bila shaka Nigeria na Tunisia, mechi kali kabisa, bila shaka mechi ambayo izatangulia bila shaka Burkina Faso madzafuzu.
Waarabu ukicheza nao ni watu wa kulalamika, so usijaribu kuwagusa watu wa kucheza na refari sana.
Haya, dakika 20 ya mchezo bila shaka pasi bila shaka kwa kijana mwepesi.
Haya, kadi ya kwanza ya mchezo hapa ya njano inashuka dakika 20 pale. Iheanacho atakuwa anaharibu kasi yake ya mchezo hapa mwenyewe tu kwa kukusudia kumpiga mtu kisukusuku kile. Na refari hakuwa na lolote bali kuweza kumwadhibu. Wanakianza nyuma kabisa hapa the Carthage Eagles hawa. Pasi inakatwa ile na Omeruo anaondosha katika eneo la hatari, jibiwa kwa kichwa kule, Awoni anakimbiza huku, lakini Ben Said anakwenda kule, ana salvage mambo haraka upesi, anatafutwa pale Sanusi. Refari anasema tena kibendera ikabu kuelekezwa mlango wa timu ya Tunisia. Ile ikabu ilikuwa ni ya kwenda Nigeria. Lakini sawa, maamuzi ya refari siku zote ni final. Fanya nini? Hatuna budi. Wekwa kwake Chukwueze, napigwa kumbo hapa, mtoto wa Villarreal huyu anawekewa pale aina, anamwachia Troost-Ekong. Ekong anapiga pasi nyingine pale kumtafuta Omeruo. Omeruo anaiweka kwake Sanusi. Sanusi ananywa amua kuichota kule kumtafuta Simon, lakini bado hajafika. Kipa anadaka mpira hafifu alafu anaruka nao chini. Ben Said huyu anautambariza mzuri pale kumtafuta Talbi. Talbi anaweka nzuri pale kumtafuta mwenzake huyu Laidon. Laidon piga pambizoni kule kumtafuta Draga. Draga piga turning kabisa hapa, Laidon anamwachia tena Draga, anajaribu kupanda hapa. Wana Tunisia hawa Carthage Eagles, bado ngoma iko nyuma. Msakni anaangalia afanye nini, chota kule najibiwa kwa kichwa na Sanusi, ondosha katika eneo la hatari. Aoni ngoma anayo, anaipiga pasi kwa kichwa hapa, alafu anafanya nini? Anatambariza pale kumtafuta Chukwueze, pigwa kumbo kule, anakwenda chini. Refa anamwambia simama, ngoma iendelee. Wanakianza haraka upesi hapa, Wamanga wa kaskazini mwa bara la Afrika anakuja ukumbio kabisa sasa. Tulia hapa, 10 na ngapi? 17 mgongoni Sikri, ama pana 11 huyu Jazir anamwekea pale 17 sasa. Sikri badilisha huku kwa uzuri, piga kwa kichwa nyuma kabisa huku, anachukua Talbi. Talbi anamwekea Haddad. Haddad anaweka pambizoni hapa kumtafuta 19 mgongoni Rafia. Rafia anajaribu kupenyeza, aina anaiona, pasi inakosa macho ile, inakuja kwake nani sasa? Ndidi, hapana chezea huyu kiungo, anajua kuzunguka kweli kweli, anazungusha mguu kule kama kibiru, inakwenda kwa Sanusi. Sanusi anamwambia Omeruo bwana onja, anaachiwa nani? Troost-Ekong nahodha, anageuka naye, anavuta kasi kwenda mbele. Weupe wake sio wa Nigeria, ni weupe wa Uswazi huku, kama sio Digo basi sijui tutasema ni wapi. Uswahilini. Anachukua Msakni nahodha, anatulia na ngoma ile, anachota ndefu ambayo haina maana yoyote. Okoye anachukua ngoma kule haraka upesi. Sakni huyu anawekewa sasa Ndidi Wilfred. Wilfred Ndidi anachukua Troost-Ekong. Ekong nahodha kwake Omeruo, jezi 22 mgongoni. Anakuja sasa Aribo Embe Dodo, Boribo anachukua ngoma hapa. Aina leo hachezi na makali yake yale, lakini pasi zake zinafika. Refa anasema nini? Hajafanyiwa chochote hapa. Heanacho, kwa hivyo asimame. Analeta ule uzungu wa kuteta na mwamuzi. Yale yanayofanyika Uingereza sio yatakayofanyika Afrika kwenye viwanja hivi ambavyo kwamba vina mabatobato. Angalau huu leo umetulia. Sakafu lake liko vizuri.
La kueleweka.
Saizi tunaona viwanja vizuri manake mechi zimepungua.
Oh, kumbe ni hivyo.
Hivyo.
Msakni pasi anayepoteza Aribo anawai, anavuta kasi Aribo, anajaribu kupenyeza pasi ile kule tena inakuwa intercepted. Piga mbao ndivyo sivyo hapa. Wanapoteza tena ngoma. Choto hapa tia kwenye gamba la kifua Ndidi.
Anakwatuliwa, anawekwa chini, refa anapuliza firimbi, anasema ikabu kuelekeza mlango wa timu ya Carthage Eagles kutoka kaskazini mwa Afrika, Waarabu waliokaribia umangani na uzunguni ndio hawa.
Jangwa la Sahara ni wako jangwani hao.
Mungu kawapa jangwa alafu akajalia mafuta.
Ni mafuta Tunisia.
Ile ardhi yao
Tunisia, Libya au mataifa
utamu wao ni hao mafuta. Huko mmepewa mvua na mashamba mazuri ya kulima, alafu mwalimu wa mahindi tuna maharagwe na hana faida yoyote. Acha situkanwe mie, chukua Magwaya kipaza sauti.
Na ule ulikuwa waende ulikuwa utatukana. Sikudanganyi. Haya, asante sana kijana mwepesi mwenye pasi nyepesi lakini nyingi ni za maudhi kama unavyomsikia. Asante sana pia Mritao Mwenga sana Mwenga na mwaga jumbe kwako Moses Simon, mastermind wa timu ya Nigeria, anarea mbele kuko na sanduku ni Nigeria, unazidi wa maarifa inatoswa ni maana Tunisia unapanda Marabu, yunenda Marabu, vuka mstari wa katikati ya uwanja ya katikati kuku chakulani Shikri unachenga kwanza inakubali, lakini jamaa namba pana kuna kuza vyozavyo. Ni kazi yani, ni kazi ya aina jamaa pangu fanya kazi tena kweli kweli baba.
Sasa hawa Tunisia angalia, wako watatu against 5, watafanya nini?
Hakuna nafasi yoyote utakayopata.
Sasa wao wanakaa huku nyuma, counter hawaendi.
Alafu huyo Ola Aina huyu mchezaji wa Chelsea hapo nyuma kabla ende kula alikokwenda. Haya, miaka 25 dogo huyu.
Nani?
Ola Aina.
Huyu Aina si alicheza World Cup ya Brazil.
Alicheza.
Alafu ana miaka 25 vipi?
Sasa ndio hapo.
Wewe tusichezeane na. 25 gani? Ah, iwe. Alicheza World Cup ya nani? Alipiga ngunda akavunja mtu mkono.
Wewe wasema Aina ipi?
Si Aina huyo wa Nigeria mama, kuna Aina mwingine.
World Cup ya lini? 2010?
2014.
2014 si ni juzi?
Juzi gani hiyo?
Miaka mingapi?
World Cup nyingine
25 minus
Wewe wacha wewe.
25 minus 22 na 20 na 2014 ni ngapi?
2014 Amecheza.
Alikuwa kinda.
2018 hakwenda. Sawa? Hiyo World Cup nyingine.
Miaka minne mingine.
Wewe wacha wewe.
Kulingana na kiwango changu jamaa amezaliwa Oktoba tarehe 8 96, piga hesabu yako na miaka na miaka mingapi?
Hata tumfika World Cup nyingine tusichezeane bwana.
Haya, Chelsea imetoka vipi Barisa? Nikidanga Mangale nategea nikiwa Roberereni.
2-2.
2-2 amepata pale dhidi ya Spurs. Ushindi kwa vijana wa Nigeria 2-0, Modi Suche from Mapala. Safi.
Kwenye hiyo 25 toa miaka 10 alicheza World Cup na miaka 15. Tusichezeane bwana.
Jamaa Hamisa namba Nigeria uona, alafu Nanga Tsuma namba kila laheri kwa atakayeibuka mshindi, alafu Talented Boy namba niko ndani hadi tamati. Bila shaka ni upande wa Facebook, bila shaka endelea kuzimwaga. Daniel Meno namba niko nyuma ya Tunisia, asante sana. Bila shaka upande wa Facebook huo.
Haya, safi. Mimi naomba kala Magwaya na kupongeza kwa utangazaji wa kwako na Nigeria ushindi. Ni Delight kula Dzombo safi zaidi, endelea kuigera Dzombo kwa tuna barabara ngana mbili kidole tano kijana super yundani yuna ilorera safi. Mimi nataka Nigeria ushindi. Ni Ali Ndingo kutoka Mkanini, shabiki mkongwe wa Chelsea safi. Hamjambo jeshi la Mtuine, ni Abubakari Zuma kutoka Rais, nawatakia Nigeria ushindi, shabiki wa Chelsea. Lakini nimeona Chelsea kichapa mtu leo, maoni yangu Nigeria itachukua.
Hataki mambo ya EPL hapa, tangaza African Cup.
Mwingine wa Burkina Faso.
So behave.
Nimesikia mbatukavu. Haya, anarea ni Tunisia, lakini anapiga fingo na konze. Abedi Kasim KE unamboka la Ayuma gwayo kwa top sana, hata nigotee ni hisi raha safi. Abedi endelea kutegea 23151 afu namba za simu ndakama sifugula baadaye kwenye half time gombe nawe live live mwenga kwa mwenga. Haya, zamu ya Nigeria, mpanga ngoma kwa uzo zaidi Nigeria. Jana ni Muhammad Buhari nani yule ni president wa Nigeria?
Huyo huyo Mahmud.
Haya.
Buhari.
Ndi mwana akiwatazama na lile jikanzu lao na jikofia.
Chukwueze katikati nacho unazunguka chini, unaimwaga, inakosa kuunganisha namna yani.
Mzee ana shida yule.
Yaani Chukwueze kwa cross alafu watu
Simon alikuwa ameshindwa nini kukimbia bana?
Ndio hapo sasa, yani Kelechi Iheanacho fanya kazi ya safi zetu, akazunguluka osini 19 wakati kati alafu akamwaga jamaa kamba I wish I was in Leicester.
Akamwaga alafu akapangusa. Anyway, Kelechi, ili jina Kelechi, kuna msanii hapa Kenya anaitwa Kelechi, ni Nigeria yule ama
Yule ni Nigeria yule.
Huyu ndio watoka hapa Digo.
Nasikia venye Ha?
Watoka hapa Digo. Huyu Ni mzaliwa hapa Digo, alifanya
Huyu ndio anatoka.
Huyu ndio alienda kule.
Ati huyu ndo anatoka huko.
Anatoka huko.
Huyu wa Nigeria ndo anatoka huko.
Ni Mduruma huyu kwamba ni mla mtuna mlamu yani.
Hiyo.
Haya, wakati huo unamwaga pande kwa Balozi Cyrus Ngonyo.
Haya, asante sana, asante sana Magwaya, bila shaka na kijana mwepesi Salim Barisa, matangazo freshi kabisa ga Afcon. Nigeria na Tunisia bado ni bila bila. Lakini Burkina Faso maza toboa kare baada kwenye ile mechi ya kwao ya kwanza
Penalti zilikuwa nyingi hapo.
Mapenalti manji sana makambo za Gabon, lakini Gabon amejitahidi na kadi nyekundu lakini akahimili mpaka dakika 120.
Kwanza Gabon kufika hapa mimi nafikiri ni kitu kikubwa.
Haina tengeza kazi ya ziada na Hussein hatari bila shaka piga mbele kabisa kuriahu kwa Ndidi na halo kairi ni vijana timu ya taifa ya Tunisia kaika ya uwanja bila shaka wanapanda freshi vijana Tunisia bado macherema na tesa tesa hayo pembeni, jaribu kumbaza krosi lakini wapi. Haya, maana jaribu kupenya penya lakini mambo ya konzero mpira bila shaka nafikiri nakala ni goal kick kwa faida ya Nigeria bila shaka. Dakika ya 32 ya mzazigo bila shaka. Matangazo safi kabisa ndani ya Msenangu FM, balozi wa michezo Cyrus Ngonyo, Magwaya Ndani, kijana mwepe Salim Barisa anahala Ekong. Ekong anapiga kwa Emeruo. Emeruo anaanza na pole pole, anapiga kulia mbele kabisa kujaribu kumtafuta bila shaka ni Sanusi. Sanusi anaanza nyoka heri kwa Emeruo. Emeruo anapiga mbele kabisa kuku lakini anaukosa Awoniyi manahala Tunisia. Haya, jaribu kupenya lakini mtu anasukuma, pigwa kikumbo jeri jeri.
Nigeria leo.
Sijui kwa sasa Barisa unazungumza vipi mechi dakika 30 za kwanza first half?
Mechi iko 50-50, somehow 50-50. Tunisia wanakipiga lakini wanakipiga sana kwao, alafu wanategea. Nigeria wanakipiga wanakwenda kushambulia. Alafu kuna kitu ambacho kwamba kinakoseka, move za Moses Simon, mbio zile ambazo kwamba tumemzoea nazo na Vyenga, akishika mpira unaona watu wawili watatu wanafika kumkaba. So Nigeria wanashindwa kubadili mbinu ya kutumia wing ya chini, ambapo Chukwueze nafikiri ndio ametoa clear cut cross ambayo imefika kwenye 18 ya Tunisia. Kwa hivyo sasa hivi nguvu zimetoshana. Tatizo ni moja tu, Tunisia wanategea sana kwao, wanapiga pasi nyingi kwao, wakivuka mstari wa katikati hawana maarifa ya kwenda mbele, wanazidiwa maarifa, mpira wanaopoteza. Kama hiyo unaona itapotea, wataipata alafu itapotea tena.
Haya, Tunisia bila shaka mara jaribu kupiga pembeni kabisa kulia Tunisia Rafia, lakini unambora konzoro mpira bila shaka. Nafikiri kitu chengine Barisa ambacho Tunisia wanaogopa, labda wanaogopa zile counter, manake hawa Nigeria wako na watu wa mbio sana.
Ndio maana unaona akishika mpira Simon wawili tayari wamemfikia, akikaa tena kuna watatu wanaongezeka. Sasa Nigeria hapo ndio mahali wanashindwa kutumia akili. Wakishajua kule watu wanapanda watatu, badilisha winga tu, mwekee Chukwueze huku acheze kivillarreal.
Haya, mpira unambola kwanza bila shaka manakala manarusha ni foul, wanapiga haraka haraka bila shaka Sanusi anapiga bila shaka kwa Omeruo. Omeruo anapiga kwa Ekong. Ekong anaanza na pole pole bila shaka anapiga kairi kwa Omeruo. Omeruo anapiga mbele kabisa kuriahu Kaikahi kujera kumtafuta Simon anangira. Haya, Simon anaanda maandamano ya cheza Jairi ere barisazi choamba.
Goal
Haezi.
Bana mzidi.
Haezi pale, haezi, washamsoma na wamejulikana, huyu ndo wanamtumia sasa.
Na hii winga ya Chukwueze mbona hawataki kuitumia?
Wao wamejua huyu jamaa ndo anawasaidia sana, wanamchokesha.
Wajua huyu akimwaga hii pande ya kuzaa huwa mara nyingi ni rahisi sana.
Haya, nyuma kabisa bila shaka Ben Said anaanza kare na kwa Draga. Draga anapiga mbele na baada konzoro mpira unakala mpira wa kurushwa. Wakati ukala mpira wa kurushwa kijana mwepesi ndio huo mpira ukirushwa uweke kwenye kidari, utaweka wapi? Ni yako.
Haya, Sanusi anarusha kule, mimi nataka gamba la sauti hapa. Kosa tena, mpira umerushwa kule kule kwenye winga hiyo ambayo kwamba ina matatizo mengi, umetoka nje tena, wanakuja kurusha hapa. Aoni ndio alikuwa amefika kule kwenda kuchukua mpira ule. Wanakuja kurusha kuelekeza kwenye mwanandani wa timu ya taifa ya Tunisia hapa. Aoni mdomo wake wa wazi. Hema kweli kweli hapa. Sanusi hapa anakwenda kuchukua kunusanusa. 12 mgongoni, anarusha mpaka kwenye 18 hii. Hii mpaka kwenye 18, angalia kama kona vile. Haya, sikiliza. Sanusi anakwenda kujipinda kama upinde kule, analeta kule kwenye mwanandani, dara kwa kichwa chepesi hapa Aribo, lakini haikuwa na faida yoyote. Anakimbia mbio zake zote hapa. Troost-Ekong anachukua mpira ule na njumu zake nyeusi tititi kama makaa ya mti wa mpingo, anagawa nyuma kule, ajiuliza maswali mengi, kwa nini Okoye na Troost-Ekong ni weupe?
Si hapa hapa nyumbani kinachukuzia weupe, mbona huwazungumzii?
Amekunywa maji huyo, huyu hajanywa maji. Haya, Sanusi kwake Aribo, anarudishiwa Omeruo, anapiga pasi hapa, anabadilisha mitabendi sasa, kama itakubali kwenda juu kule inazidi. Pasi anapiga ya kuleta kwenye winga ambayo kwamba imelala, alafu anaipiga mbovu, inakataa kuzaa matunda. Dakika 37 pale kielekea, kama ndio mwanzo unafungulia Msenangu FM, haya ni Hehu. Matangazo safi ya dimba la Afcon hatua ya 16 mwondoano. Tunasema 101.0 Kilifi, 99.5 Mombasani hapa, lakini 92.5 watu wa Malindi. Watu wa Kafi, unajua mko ndani mnasikiliza Msenangu FM 94.2 .7, lakini pia vile vile Utazani kule Tanga, Horohoro, Holili, Voi, watu wa Msambweni 102.5.
Kumbe yule mtoto ulimtoa kule Barisa
wangu kwa makazi Tanga.
Oh, mtoto tafuta wa kwangu na mimi.
Kwa dalili ambazo nazisikia hawezi tena basi.
Sasa nilikwambia
ushafungwa kamba ya mguu.
Season ya mwisho, lakini niko fomu mbaya.
Hamna.
Labda uende on loan.
Labda tu tukukopeshe tu urudi. Hauna tena
Haya, 23151 ni namba jumbe mfupi ni bule kaikatwa. Magwaya na mbili Liverpool ametoka vipi? Ni Milton kutoka Majajani, wameitandika Crystal Palace 3-0. George Shaban anasema nategea nikiwa Tiribi, nawatakia Nigeria ushindi. Vipi Magwaya anawapata poa sofa hapa. Amani ako wapi leo? Nigeria juu. Magwaya ni zani Tunisia na Nigeria, kazi ipo.
Amani rero kaza karena kwa sababu machoro anarauka ya shome habari.
Haya.
Haya, ndio hivyo goal kick ile. Shuti amepiga hapa la kwanza, lakini alikulenga lango, imetoka nje. Shuti lake Rafia halikukunjika vizuri. Ongea hapa nahodha, sikiza goal kick hiyo, dakika 39 ya mchezo. Okoye anakwenda kukoya mpira ule, anayepiga hapa, pigo kwa kichwa pale katikati ya uwanja, anakwenda juu kule Jaziri, mwamuzi wa kati huyu, kipenga kimtoki mdomoni, anaitwa Ndiaye.
Saa zote. Alafu third kill K anasema Kelechi Iheanacho ni wavavo mpakani ukunda.
Shaambia mimi. Kwa Mkwakwani. Wa Mkwakwani wenyewe wamjua.
Nigeria ndani watu wa Arsenal wanakulaumu sana, wanasema Magwaya akivaa t-shirt ya Arsenal either wafungwe au wa draw. Ni jembe la haki.
Na kweli umevaa. Nyuma huku Sanusi anachukua sasa ngoma pale Ndidi, anamwanzia Troost-Ekong, inapigwa pasi kule kumtafuta Chukwueze. Chukwueze anakokota, Chukwueze anakokota kwa guu lake kule ambalo analamini, lakini anasakamwa tena wachezaji wawili huku, hakuna lolote kule, wawili huku wawili, wanajulikana. Hizi ndio sehemu ambazo kwamba wanazitumia. Njia mbadala ni kupasua na katikati.
Katikati haiwezi.
Katikati inaweza, maanake hawa wamejua hawa uwezo wao uko kwenye winga. So saizi ni wabadilishe mbinu, watumie katikati, maanake washajua hawa kama huyu Msaki na anafaa kwa katikati kule, anagawa pasi za upendo za magoli. Yuko nyuma huko analinda ngome, si ni kumaanisha tu anataka kwenda kwenye penalti hao.
Si ndio hapo?
Wanajiamini na kipa mno.
Kwa sababu katikati kufanya vizuri Barisa, lazima Ndidi, Aribo na Iheanacho wapige zile pasi za karibu karibu pale, alafu ndio wapasue wamwalie Awoniyi afanye vizuri. Lakini
Njia rahisi haina haja mambo ya kupiga piga sijui nini pasi nyingi. Ukifika nje ya 18 bazuka. Wewe kila ukifika nje ya 18 achilia, ataitika tu kipa. Ama apiga mashuti, vunja mtu mgongo. Toka nje waingize ule dhaifu.
Ukisikia ulimi wa kichawi ndio kama huo sasa. Haya, safi zaidi bila shaka kijana mwepesi anakupa bomba safi zaidi, sauti safi, sauti nzuri, lugha tamu kweli kweli ya Kitanga pale kutoka kwa kijana mwepesi. Mimi nafaa kujaribu tu, lakini nikiendelea sana Ngarawa ataingia tobo, Ngarawa atafanya tobo, alafu mai ataingia.
Fanya fanya nikupeleke Tanga Mkwakwani.
Watoto weupe.
Utaniambia.
Watoto wote, nasikia watoto wote huko sambu ya mtoto wa rangi ya pesa.
Si weupe wote bwana.
Ushakubali lakini kwenda onloni.
Huko akienda arudi.
Arudi.
Tangaza mpira ukienda urudi.
Haya, Sanusi unabiwa mpira ula bila shaka winga ya mkono wa kocha bila shaka na jeza haraka haraka nikija na Nigeria yuyu jibu kwa kichwa jamaa kwangu Rafia. Haya, ni Tunisia anaheza unaipa wote referee kama Barisa alivyosema, kipenga kimtoki mdomoni unakipuliza bila shaka ni foul, faida ni ya vijana wa Nigeria. Ndidi unaipa wote ni jamaa kwangu Rafia, Rafia Hamza. Jamani wale huku dubini kweli. Haya. Akacheki mambo vyogendavyo kalunga anza kujiunga na Super Summit dakika 42 zinatoka Nigeria nil Tunisia nil. Atakayepiga hapa haioni robo finali ya African Cup of Nations. Haya, anarea mbele Nigeria, fanya kazi safi. Moses Simon maga pauzo zaidi chakula hiyo nacho kuratu na reha, lakini goalkeeper unalala nayo bila shaka. Fanya kazi safi kweli kweli, jamaa kwangu Awoniyi. Inabidi Awoniyi ndio kwenda kuko Moses Simon akawa katikati. Haya, anaanza Tunisia, Talbi ya nyuma, Ifa ni Tunisia hii Ifa unasongera mbele, unamba mtuana anamtua, unarea katikati, unabala Shikri unaimaga kwa Laudun unaandamandamani Ola Aina. Haya, Ola Aina unaandamani Hadadi kwa upande wa Tunisia unakala unyo kala wa kurusha, faida ni ya Nigeria 2-5 5 mwaga jumbe za kwako. Je, ni Nigeria ama ni Tunisia? Matangazo na gapatazo na geroti kalavi. Usiogere tu matangazo kana na uzizizi sema unagapata kikalavi ili ngayona manya kawiki ye unawe 2-5 5 mwaga kikatwa ni bule. George Shabana ambao unategea ukiwa Turibe safi na fikizi kazi kona hodi ni kuno kikosi cha msana nguvu wanjani mazima wa studio niliganjwa masha kula Kilifi na mala ao Nigeria mapande ndege moyo kwao Nigeria 1 Tunisia 3. Unaona?
Haiwezekani. Hiyo it cannot happen.
Haya, anaanza Nigeria.
Mauzo reha kwa Sanusi. Sanusi Moses Simon. Reha kairi kwa Sanusi. Sanusi reha nyuma kwa Omeruo.
Umeona mpira ulipofika kwa Simon na watu wangapi? Watatu.
Badilisha, cheza na Ekong. Ekong Ola Aina. Mbili zaidi kuku. Ola Aina. Unazidisha kwanza, inakubali. Unarea katikati kuku kwa Ndidi. Ndidi Ndidi yanacho bila shaka. Unazidiwa lakini referee unapuliza kipengo na moka ya Nigeria akizura visivyo. Haya, Ola Aina. Reha mziki lakini DJ unakosekana. Sinatoka 45 za FIFA, referee namba ni tosha kwa sana.
Kana cha kuongeza.
Hayo yalipitwa na wakati.
Haya, bila shaka half time Nigeria bila Tunisia bila. Matangazo freshi kabisa ndani ya Msenangu FM. Unapiga ka breki, unapiga ka breki lakini ukiuya bila shaka simu ndakala unakupa nafasi unenenwa naswi, ufambire unapata matangazo gani gano ukikala maeneo gani bila shaka. Kwa hivyo usende kure hunauya baada ya muda usio kala murebure.
Mombasa Taita Taveta Oya Mijikenda Msenangu FM inashika inabamba sisi sote kwa vipindi moto tangazaji moto bari moto moto Msenangu ni kiboko. Msenangu FM ndo hehuwe Msenangu FM ndo hehuwe Msenangu FM hapa ndo kwetu we Msenangu FM.
Msenangu FM. Haha ni hehu.
Hello Jumaa Mwinyi.
Yes.
Naarifiwa kwamba wewe uliwahi kushinda mchezo wa Tatua. Haya, niambie kakangu, uko wapi sasa hivi wewe?
Niko sehemu iliyoko inaitwa Bofa.
Bofa Kilifi. Hebu niambie wewe uliposhinda ulijisikiaje kwanza? Ulishinda hela ngapi?
Nilishinda 15,000.
Ehe.
Nilisikia vizuri sana, nilikuwa na raha.
Ulifanyaje fanyaje wewe ulicheza, uliingia kwenye simu yako ukaenda kwenye M-Pesa alafu?
Nilienda kwenye M-Pesa, nikaenda kwa paybill.
Yes.
150 150. Nikaenda kwa account number.
Ndio.
Msenangu FM.
Ehe.
Nikaenda kwa amount.
Ehe.
Nikaweka 50 bob.
50 bob.
Alafu nikachagua namba 3. Ni kweli ni bahati nasibu kujaribu, na mimi tena bado naendelea tu kucheza.
Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
99.5 Gasi Msenangu FM. Haha ni hehu. Take over.
Jina langu halisi kabisa ni Zuhura. Hiyo Zuchu ni kwa ajili ya it's a nickname.
Ni gumzo baada ya gumzo.
Day alisikia uchungu, so I do not know why. Sijui kama alikuwa anamtaka huyo Halid ama ni nini.
Take over.
Yani hapa ni habari za burudani na uhalisia wa kimaisha.
Mastori tunachanganya na mziki inakuwa yente yente.
DJ Spice Kenya. You're in the mix right now with Mombasa's dopest VJ, VJ Spice Kenya, aka The Future. VJ Spice Kenya.
Ni kila siku ya wiki kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa.
Kuanzia saa 4 asubuhi
ukiwa nami Sister Shanice aka Antivirus
pamoja nami Mtubei.
Mimi naitwa Movita,
wananiita Rama Haji. Yaani wajidzawa mwero kula Magombani, naanza kusikiza Msenangu FM.
Napenda kusikiliza Msenangu FM.
Napenda kusikiliza Msenangu FM. Haha ni hehu.
Baba ni hehu. Na haha ni hehu.
Je, umewahi kusikiliza kipindi cha Palani?
Asakakazirwa. Sabi siku hiyo lugunzo lalamuka analola mlangoni chitso cha mnyau anataka tsungurire chitso cha mnyau tanchitsi tanamuzi chatirika kwa level na mwaso mwiru kwa munji sana kika makala makala maneo akakamwa gbalama kaza kwenda hamada natsungura chipembe cha njina kuna petroli kauyiro na nanyo.
Usikose uhondo wa Palani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 usiku hadi saa 6 na Toto Bomba, Kabata Kalume na Magwaya. 102.5 Mamba Msenangu FM. Haha Ni hehu.
Alright kabisa, kitambulisho cha Afcon bila shaka, mechi ya hiri ya round 16 bila shaka ya Afcon, Tunisia na Nigeria bado ichereni bila bila. Mechi iliyotangulia Burkina Faso madzapata tikiti baada ya kuimboza Gaboni kupira penalty bila shaka. Kwa hivyo hunakupa nafasi uwe upigire simu ambayo unausikiza saa hii, ufwambire kipindi cha kwanza udzachonadze na timu ya kwako ambayo unaibashiria ushindi ni hiyo. Pia SMS 23151 bila shaka, hundakala hunasikira kirira futu mautu ganakala poa kabisa. Mana hupatadze namba ya simu Magwaya haraka haraka?
Namba zehu za simu ni zirahisi, maana ni 99.5. Kwa hivyo namba yehu ya simu ya kwanza ni 0798 995 995, 0786 995 995, 0783 995 995 na 0780 995 995.
Hello msenangu. Nambire. Ni freshi kabisa ndugu yangu. Hao namba zengadai rero uhiko?
Haya, asante.
Haya, hamwenga Sana. Ni vizho tu. Namba nizo zizalazo ni Magwaya bila shaka. Hello msenangu. Hello. Haya, karibu sana. Freshi kabisa.
Karibu sana.
Kunambadze Murima wa Kuku? Mufreshi, eh? Au timu ya ni hiyo? Nigeria mabao 2. Ha, safi safi, nilamusira jamaa Murima wa Kuku huko. Hello msenangu.
Oh. Freshi.
Ehe. Nigeria. Haya, hamwenga sana. Hello msenangu. Hey.
Hey.
Mwaringa Vidze?
Karibu sana.
Ehe.
Kweli.
Ehe. Ekong. Yo striker yu.
Victor Moses.
Mzee Barisa, Barisa ndio mtu ambaye ni wa Nigeria hayo studio.
Sawa.
Poa poa. Hello msenangu.
Jamaa za setwa.
Haya, mwingine nambaze ngandai wayani kikala Ratna Square ingoma indambola bila bila safi. Hakim Ziyech ndani ya bamba anawapata vizuri kabisa, nawatakia Nigeria 2-0. Barisa, nipe msimamo wa table ya EPL tafadhali. Ni Ali Ndegwa kutoka Mkanyeni, shabiki sugu wa Chelsea. Tumesema ama awacha tunyamasi. Ni Maine shabiki ya Msenangu na naombea Nigeria ushindi. Ni Yunubaya kutoka Likoni kwa Dongo, Makwaya Chukwueze atakweza 3, so naitakia Nigeria ushindi wa 3-0. Nancy kutoka Carlos, Nigeria 2 Tunisia 0. Kahindi naitakia Nigeria. Ni Babu Lum 001 Matezo Idi Foma Mabati FC Marekani, nawatakia Nigeria ushindi. Kijego Junior, huyu mimi nataka niulize Liverpool na Burnley imeendaje? Liverpool kwa cheza Burnley saa ngapi? Ni Crystal Palace. Magwena mwingine nambaze ni Queen Saum anaamboka anaitakia Nigeria ushindi. Salamu kwa watu wote wa Mwangoka, uko top sana, safi.
Haya, safi, bila shaka endelea kuzihuma huma, bila shaka pia upande wa Facebook kuku anamba ni Jefa Chaya anamba anafuatilia matangazo. Nyaribari Isaac anamba Nigeria kichwa, Maroya anamba Nigeria kichwa, Jefa ya Kahera anamba let's see it, halafu Nzai Chelsea anamba Nigeria kichwa. Sawa sawa kabisa, bila shaka ni upande wa Facebook, bila shaka jamaa manazidi kubishabisha upande wa hiri. Kipindi cha kwanza kidzagoma Magwaya, udzaona draw hii idzakala zho vizizhokala.
Mm. Kabisa.
Lakini Tunisia k'amana makali kamare, yani sukala mana upiga, lakini k'amana makali kupiga kala ni mashuti ama kutafuta bao. Shida hii ni woga ama no?
Nafikiri yani akifika kukumbere Rafia Jaziri na Msakini analemewa, yani sielewa mipango ya kwao, kwa sababu akifika kukumbere tu anachanganyikirwa, ngome inawalwa, anomeruo anafanya kazi tano kicheki aina hii wingi ya mkono kotso kwa upande wa Tunisia, yani ilemewa sana kwa sababu aina unazulia kuzulia kweli kweli, yani unaboronga kila rondo pangwa toka tumnyino zigano una Hadad ambaye ni beki wa Tunisia unapanda kwa tu ile cross, lakini akifika kwa aina unasuliwa. So wana kazi ya kuhendwa conversion ya kula kilungo mpaka striking ya Tunisia ina matatizo.
Barisa. First half ndo hiyo, winga ambayo kwamba imekuwa ikitesa sana tangu michuano hii ianze, winga ya Simon hii. Leo jamaa amewekewa watu sijui watatu sijui watu wanne.
Si kwamba amewekewa, ni kwamba Tunisia wameelewa kwamba Nigeria ushambulizi wao mwingi wanaofanya na pembeni. Nilikuwa nafikiri wamesahau winga chini ya Chukwueze, lakini kinachofanyika kwa winga Simon ndicho ambacho kwamba bado kinafanyika kwenye winga ya Chukwueze. Mpira ukienda tu pembeni kule, kuna watu wawili ambao kwamba wako tayari kumkabili Simon. Alafu akiendelea kukaa na mpira anaongezeka watatu. Ukibadilisha ukija kwenye wing hilo hilo pia ndio linalo ambalo kwamba linatokea. Mtu kama Msakni anafaa kusaidia washambulizi wa timu ya Tunisia, lakini unamkuta yuko nyuma huko anang'ang'ana na Chukwueze. Sasa hiyo inakuambia kwamba hawa jamaa wako zaidi kwenye kujilinda, kuchunga mawinga hao ambao kwamba wana kasi, kupenyeza pale ndani kutoa mashambulizi. So ni kitu ambacho kwamba mkufunzi lazima amekisoma kama ana akili nzuri, waweze kubadili mbinu, ima ya kutumia kupasua kwa nguvu katikati, ama watafute mtu ambaye kwamba ana wepesi wa kupiga vyenga. Maanake timu yote ya Nigeria, mtu ambaye ana wepesi wa kupiga vyenga ni huyo Simon, Chukwueze na Iheanacho, ambao leo Iheanacho tu ndiye amejaribu kupiga vyenga. Kwa hivyo vile ambavyo kwamba wanataka kutumia kutafuta magoli kwao itakuwa ngumu, lazima wabadili mtindo.
Alright, safi kabisa, bila shaka maana uya uwanjani kare, bila shaka hundakala hunahala kacho pakehu kende kuria Ukameruni bila shaka. Haya, safi kabisa, bila shaka achezaji mana uya uya uwanjani bila shaka kwa kipindi cha hiri sauti ambazo unazisikira ni za mashabiki bila shaka. Timu zosi mbiri. Nigeria manajaribu kupiga dua haryahu manavoya kwamba angalau kipindi cha hiri kikale na baraka. Wakati huu pia Tunisia kuku nao manapiga bismillah ya kwao.
Kwamba aono manavoya madzo.
Kabisa, Fatiha ile Fatiha, piga bonge moja la Fatiha. Nasikira.
Ndo humanye ni hiko kundekala. Haya, rifa kaikahi ya uwanja anaika kipenga, analola saa bila shaka. Halafu kipenga anachika mulomo wa dzulu na tsini, anaanza haraka haraka bila shaka Awoniyi anaipiga nyuma kabisa bila shaka kwa mabeki ambaye ni Ekong. Ekong anapiga mbere kuriahu manahala Nigeria. Haya, hala bila shaka Nigeria kuku kabisa pembeni kwa Sanusi, pigwa kaheri kuriahu ni Ekong anapanda, piga mnyire kabisa kuku kujaribu kumtafuta bila shaka Simon, ana uhala freshi Simon, lakini mpira undakala ni wa kurushwa, kala sidakosera, undakala ni wa kurushwa bila shaka, maana kala anarusha bila shaka timu ya Tunisia, anakala anarusha Draga. Draga anaurusha pore pore kabisa kuriahu kuja kumtafuta Slimane, Slimane lakini unahalwa kaheri, wanapanda Tunisia. Haya, piga misambaki utu uzima kuro pembeni kabisa, bila shaka ni jamaa wangu Rafia. Rafia anatesa boza, piga chuti!
Anafanya kazi ya mwaka. Tunisia, Waarabu wanakubali, wanasema lazima wamwadhibu Nigeria. Anamtengeneza, anamuvyasibila mafua, anamwonyesha uzo wa mchezo wa mpira, anamtandika kwa uzo zaidi. Mnigeria kaamini. Namna yani kuna vangu wa kike zanoni pigirona namba shemegiona ni yuga Magwaya niendeze nikimwamba rikelo naye rero yuzini posti unambokala no monkey can separate us. Nigeria nil, Tunisia 1.
Yani Barisa wamefuata instructions zako nini? Kwamba wapige kutoka mbali.
Wamesikiza.
Mimi nakwambia, manake hawa jamaa wote wanakaba sana. Alafu kitu ambacho kwamba kimechangia ile goli, huyu jamaa amepiga shuti. Kipa unaona mpira ukapinda ule.
Umedunda.
Umedunda, ukigusa tu kidogo mahali unabadilisha direction. Anaitwa nani? Aina alichelewa, sawa, kumtoa mtu nje. Jamaa akaja, Ndidi akashindwa kumkaba, akapigwa chenga, jamaa akajitengenezea. Piga bazuka tu, kipa anaweza shika asishike.
Haya, bila shaka Msakni anaipa Tunisia bao la kwanza haha. Nigeria bila. Msakni anatengeza kazi ya ziada kabisa, bila shaka piga shuti safi rinangira kwenye nyavu bila shaka ya timu ya taifa ya Nigeria. Haya, dakika ya 48 ya mzazigo, bila shaka kipindi hiki cha hiri Tunisia machere manaumiliki miliki bila shaka kika ya uwanja bila shaka na hala Sihiri inaanzwa nyuma kuriahu kama beki a Tunisia anapiga kwa kipa ambaye ni Ben Said. Ben Said anapiga nyire kabisa kukuja kumtafuta Jazir, lakini unatoswa bila shaka ni Ekong, lakini mara kaheri jana timu ya taifa ya Tunisia. Boza cross kuko unatoswa kwenye kisanduku. Haya, anajaribu kukira malo bila shaka kika ya uwanja vijana timu ya Nigeria. Haya, Tesa jaribu kwa mtu wa kwanza Ndidi, lakini anasukuma bila shaka ni Iheanacho anasukuma. Rifana Mbaze indakala ni foul kuri kwa kaiza mriango wa timu ya Tunisia. Na hala Ekong jaribu kupiga kule kujaribu kumtafuta bila shaka Wamerue, piga pembeni kwa Simon. Simon anatesa mtu wa kwanza anakubali, tesa mtu wa pili anakubali, anaanza kile nyuma kaikahi kuku. Haya, anahala bila shaka Kaheri Simon, lakini anaanda mwandamo Mboza kosi na kosa mtu wa kuunganisha. Haya, anajaribu kuitafuta bila shaka Chukwueze anaanda bwana cheza Jairi, mpira na bora kwanza kala goal kick. Bado kwa Jambola manahala Tunisia, piga pande la kitu zima, lakini anajaribu ukira malo bila shaka Sanusi. Jaribu bila shaka Haya, Nigeria nyuma kabisa kuriahu. Haya, jaribu kuipiga bila shaka kwa jamaa wangu kwa ya uwanja haha. Haya, manapanda anahala ni Simon, piga misamba kiutu zima, lakini anandango na usoni hatari. Anahala jezi namba 18 yu wa timu ya taifa ya Tunisia, piga mbele, piga pande ziho kabisa kurombere kabisa kuja kumtafuta bila shaka mfungaji wa bora kwanza, lakini ndio kwa kipa timu ya taifa ya Nigeria ambaye anaanza haraka haraka na kapteni wa kwake ambaye ni Ekong. Ekong anapiga katika Aribo, Aribo anapiga piga pembeni kulia kuja kumtafuta bila shaka Sanusi, Sanusi piga kairi kulia, unaomba konzoro mpira unakala mpira wa kurusha kule kwa yangu timu ya Tunisia. Dakika ya 50 na mwenga mzazigo bila shaka inangira kijana mwepesi bomba ndrako rili.
Haya, asante sana. Hapa wanaingia sasa pale Nigeria, lakini ngoma inakatwa tena kule, inatakaswa. Wanawahi tena hapa ngoma, anaingia kule wazima, lakini anapiga turning safi, mtu mzima anawekwa chini. Mwamuzi wa kati Ndiaye huyu anaamua kupuliza firimbi kuelekeza mlango wa timu ya Nigeria hapa. Mambo yanazidi kuwa magumu sasa, wameyatafuta wenyewe, wanataka kutumia winga wenzao, wameamua hapa. Mwamuzi ameenda, mkufunzi ameenda akaambia, wewe piga mashuti hivyo, alafu bazuka. Hiyo sasa, huo ndio mfumo, hakuna nini wala nini. Ule angeteguka ule Troost-Ekong, ule mpira ungemgusa lile goti. Lile shuti limepigwa kiuhakika. Hicho chuma ndani. Haya, acha tuone
Wenyewe wawagwa
wa Mangre
na mchezo.
pigwa kwa kichwa, anatafuta Simon hapa, azidiwa kibavu, ngoma inatoka nje, faida kwa upande wa timu ya Super Eagles. Hawa ni wakomboe sasa hivi, alafu watafute goli la pili ama wapige goli la pili, mchezo uishi. Hatuendi zaidi ya dakika 90. Haya, Omeruo, Troost-Ekong, Ekong ana maarifa, maarifa ya Kong, anaochota pale kumtafuta Chukwueze, anachukua hapa ngoma, anaipoteza kizembe kabisa hapa. Ndidi anawahi, anazidiwa tena, Awoni kimbia kimbia tu mbio ambazo kwamba bila shaka hazina usaidizi hapa. Awoni yule anawahi ngoma, Ndidi anatakasa tani msafi, refari anaitisha ikabu, anachokadarwa, kadi ya njano inashuka ya pili ya mchezo. Kadi ya njano ya pili inashuka ya mchezo. Inakwenda kwake Laidoni, alafu anapongezwa Aisa Bilal Laidoni, anachoweko chini pale. Ndidi alimuingia vizuri tu akavutwa yeye. Mbona kadi akapewa Laidoni ama kwa kosa hili? Lakini hata yule mwingine basi wafaa kadi.
Yafaa pia, maanake yake mwanzo ilikuwa wazi zaidi.
Ile yake ndio mbaya.
Angalia.
Huyu ndo amepewa huyu amevuta mtu mkono.
Sasa lakini huyu pia alikuwa afaa apewe kadi.
Huyu mwenye amemkanyaga yeye nacho.
Haya. Au lakini ni maamuzi yetu, si ya refari. Refari amempa kadi aliyemchezea vibaya Ndidi, ambaye pia alitoa pasi ikafika. Ndidi yule. Haya, yellow kadi hiyo ambayo kwamba imeshuka inakuwa ya pili. Baada ya kadi ya Iheanacho. Kichwa kipa kule Ben Said analala nayo. Lala nayo ngoma ile dakika 54 hapa ya mchezo. Mahala popote ulipo unayetegea ni Msenangu viwanjani. Ndani ya Msenangu hapana, kadi imebadilika. Amepewa yule yule Siri.
Na yule alikuwa anafaa kupewa.
Ama pia amepewa.
Pia kama amepewa ni sawa.
Haya. Masafa ya 101.0 Kilifi kule 99.5 Mombasa, lakini 92.5 Malindi, 102.5 Voi Msambweni, bila kusahau Lungalunga Changanya na 94.7 watu wa Amu kule, mambo yanakuaje? Yanachotwa ndefu sasa. Pigwa kwa kichwa, ngome inatolewa nje, huko itakuwa ni ya kurushwa faida kwa upande wa timu ya Nigeria. Piga kwa kichwa kumtafuta Awoniyi, lakini hakuna lolote. Toa pale Talbi, pasi ya kifua ile na mkubali, anaweka huku ngoma, anajaribu kuikata kule na kataa. Sigri anakimbia huku kumtafuta 19 Rafia, ngoma anayo, anapiga alimradi tu itoke nje. Wakati huo huo pia mimi naye nitoe pasi hapa kwenda kwake Magwaya.
Haya, safi zaidi, bila shaka nashukuru sana utangazaji bora, matangazo safi, ulimi mzuri wa Salim Barisa, kijana mwepesi. Na zamu hiyo Nigeria barabara yeza goalkeeper wa Tunisia, chini ya mikono safi ya Jalal Kadre, football manager wa timu ya Tunisia. Unazulia ngoma tufanya kazi safi ya ziada yenacho yukala yu za mwakumaga, lakini akaikura kigumu, ngoma ikaenda polepole na goalkeeper wa Tunisia akawala ngoma na kaika watu baze. Haya, katikati ya uwanja Moses Simon. Haya, Kairi nafasi Nigeria maga kwa uju sanduku Nigeria, refa namba inena ngoma, maana jamaa kwangu na unayubayuba baratu bila shaka ya woni, lakini namba inena ngoma. Haya, zamu ya Chukwueze anawaza hapa nafasi Sambi ni timu ya Tunisia. Hadadi songa mbele ya katikati Nigeria, sukuma mtu refa namba ngoma, fanya kazi safi, rea kwa Chukwueze, rea kwa Kairi, lakini Ola Aina unashinda ni kuitua, inakala nyingi nakala ni goal kick bila shaka. Sanusi zidiwa ni maarifa kweli kweli baba, zidiwa ni maarifa. Haya, 251 mwanga jumeza za kwako na kula zika kuko nakala nazisoma ngandaiwa yao namba unazidi kuhegera matangazo ndira kuma jumeza kwako ni Msenangu FM. Nigeria anaenda badiliko bila shaka, naona jezi namba 28 na jezi namba 18 na tayari
Alex Iwobi mmoja
Iwobi pale pamoja na Peter Olayinka. Haya, kumbukira Tunisia anachifua mbele bao ngenga ichikalanga mendasira vivi Tunisia anakala na toboa na bila shaka anakala anapata na Burkina Faso. Haya, muziki Nigeria na Ethiopia, refari namba ni ya game. Hii ni awamu ya 16 kutafuta kwenda robo finali. Chezeni ngoma, sitaki kelele, sitaki kero, ninakubali. Peter Wamwangara Iwobi tayari anajitayarisha kwa anapata nafasi yatu ya kujaribu kuhera timu ya Nigeria ambayo bila shaka inaandama ni maharamia wale waliochukua wale wasichana 200 wale, sijui kwa nani wale maharamia kule Nigeria, Boko Haram wamejigeuza ama sijui ndio wamewahonga hawa Tunisia wanawafanyia kazi sijui.
Boko Haram.
Haya jamaa, zipua kadi jezi namba 28 Laudin unaweka wote, lakini anaenda badiliko
Yanacho anatolewa kadi ya njano hiyo inakwenda kupumzika.
Na bila shaka nafasi na wala ni Iwobi. Iheanacho out, Iwobi in.
But this dude does not, he knows nothing.
Iwobi.
Yeah, he's not a qualitative football player.
Haya, unakona cheki vigindavo maoni gabarisa gago
Aoni nje.
Nafasi
kwanza pale mbele alikuwa ameulaza sana.
Peter Olayinka unawala nafasi ye.
Jasho jingi.
Kuzidiwa maarifa kote kule.
Huu mchezo si rahisi, lakini mzee usikwambie mtu.
Zare limesimama kwao Waarabu, sasa Igwe ni atoe kisu, la sivyo ndege iko tayari. Machere nikiwa Kilifi.
Igwe by the way ni shabiki wa Nigeria pia.
Okay.
Igwe ni shabiki wa Nigeria.
So alisikia jina lenyewe. Mimi na watakia Tunisia ushindi wa 2-1. Alafu hata Simon akikaba vipi Nigeria itashinda. Nigeria wapasue na katikati, matokeo yatajitokeza. Modi Switch from Mwapala, Shimba hizi safi. Nancy Nuru kutoka Makomboani na wapata loud and clear. Nikiwa na dadangu Halima, naona Nigeria wameanza kuona kivumbi. Haya, wakati huo 60 zinatoka na mwaga kwa balozi wa michezo Cyrus Ngondo.
Haya, asante sana, asante sana. Bila shaka Magwaya Ndani hamwenga na kijana mwepesi Salim Barisa, bila shaka matangazo freshi, matangazo safi kabisa unakapata ndani ya Msenangu FM 99.5 hamdiri Mombasa, 92.5 maeneo ga Malindi na viunga kwake gana mwenga na mwenga kidoti 0 bila shaka ni Kilifi kwa ni mwalimu wa Ganze bila shaka Boni Anointed Kilifi pia ni 101.0. Halafu Malindi kuriahu jamaa za Ganda, jamaa za Lusini za Muyeye Karima kuriahu kwenda paka Mere
kabisa. Alafu Cyrus, pia kikubwa ni kwamba hii mechi iko live ndani ya K24 Plus app Kwa hivyo lazima kuweka screen Msenangu FM, alafu picha ukazipata kwenye simu yako ya smartphone, una download app ya K24 Plus app, alafu una cheki mechi zote 52 za AFCON ndani ya K24 Plus app.
kabisa.
Bomba sio zaidi rasheshe ila mbere.
Haya, bila shaka nyuma kabisa Nigeria kwa Captain Ekong. Ekong anapiga mbele kabisa kuriahu bila kumtafuta Aribo, lakini mpira unazidi nguvu unambola konze. Manahala bila shaka Nigeria haraka haraka piga mbele kuriahu, jaribu kupenya. Haya, manatesa nafasi lakini bado manaikosa. Arabu mahurire zaidi anaihala fresh bila shaka inapigwa bila shaka kwa jamaa wangu anaikirwa Mongo, lakini rifanamba mpira waendelea wa kilumeo. Haya, anahala Simon jamaa ra jenga nyinji, anahala Simon piga kaikahi nafasi, lakini anapiga kimo cha mnazi. Mpira unambola konze bila shaka ndidi kwa upande wa timu ya taifa ya Nigeria. Nakala ni goal kick. Goal kick inakala na heri kwa Kaiza Mriango wa timu ya taifa ya Nigeria. Kala na mwanzo na vula radio kwako bila shaka. Nigeria bila Tunisia bao mwenga. Yani jamaa baada ya kubahatika bahatika mpira kimafuluki mafuluki.
Ile angeipima ingekuwa kama ile ile ya mwenzake.
Angemakinika kidogo.
Haya, manao Tunisia piga tachi tachi za kiutu uzima hariahu, lakini kama panda mbere maho nyuma nyuma tu, yani kawenda mbere haraka mana malama kupata kinafasi mapige tu.
Mashuti. Sasa ni mashuti.
Haya, nyuma kabisa Ben Saida kipa wa timu ya taifa ya Tunisia piga mbele kabisa kuku kujaribu kumtafuta Jaziri lakini unatoswa. Haya, mana haraka ya uwanja Ndidi nyuma kabisa kukuja kumtafuta bila shaka Emeruo anapiga kwa Simon. Haya, anao piga kaikahi kuku anahala kairi bila shaka jamaa wangu ni Ndidi piga kaikahi kujaribu kumtafuta hani nyuma kabisa kuriahu Rifana mbaze Rifana mba jamaa za chezora vibaya inakala ni foul Nigeria na kadi ya njano inangira kwa Iwobi.
Kivipi?
Iwobi
How?
Sabu wa kwanza karikisha na pewa kadi ya njano.
Wajua
inachokatolewa kwa sababu ya kadi ngune akuja amechota
lakini hebu ngoja tuone.
kwa kigezo kipi?
We haya
Hata yeye mwenyewe ampanic, hata maana yule yana chantola sababu ya njano. Maana alikuwa hajitumi. Kadi.
Ndio hiyo Jerry bila shaka.
Hao Waarabu usiwahi wagusa. Hiyo tu. Waarabu usiwaangalia vile amfanya kupapura, angalia vile alivyolalamika. Lakini ile career threatening
Bila shaka Iwobi anapata kadi ya njano baada ya kukaribia
Alafu akakanyagwa ya pili. Ameenda kuiangalia.
Msaki
red card. Red card check.
yani
Career threatening ile.
lakini pia wamekanyagwa sana pia Nigeria.
Ile kadi mzee waenda
Red card.
Ile waenda nayo.
Basi akienda Nigeria watakuwa hapa.
Amsamehe.
Haizi waenda. Waenda. Waenda.
Ndo ile.
Wampa red.
Amefuta redi, amefuta njano na pana kadi nyekundu. Haya, ndo Vijo anapewa kadi tune bila shaka. Super sub Iwobi
Amelaniwa na Barisa huyu. Amesema sijui is not analytical chemistry, sijui is not clinician, sijui is not what. Nikajua hapa Barisa akishasema lake.
Wakati akipewa redi.
Hili nilikwambia huyu he's not a qualitative player.
Nimekoroga kizungu kingi, lakini kwa sababu kwa wasema haya ambayo tumeona hapa. Haya, Serani kuna acha Nigeria atanaguria vichwa atu anaanza kujipanga, maana inariwa Nigeria hii. Ngoma za Dickson Nyamawi bila shaka DJ unajaribu kuzitiatia.
Haya, wakati akipewa redi bila shaka, pasi kwa kijana mwepesi bila shaka timu hiyo hii.
Kia nani hapa na Alec. Pigwa bao afu redi juu, imeisha. Sina nguvu.
Yaani Waarabu wao Wamanga
Hii mimi nakwambia Wamanga
Kadili walikuwa anawatetea sana Wamanga.
Anasema mashemeji zake sasa utawafanyaje? Haya. Sisi wa Nigeria bwana tuko karibu kusalimu amri hapa. Pigo kwa kichwa nyuma huku, lakini wakijifua wanaweza wakasawazisha mambo. Wakaenda matuta. Anzo nyuma kabisa huku na aina. Pigwa pasi huku. Tangu waanze Nigeria hawajalenga lango. On target hawana. Wanakuja huku wanaingia mazima sasa. Jaribu kupiga vyenga vya nini wakati hata mmezidiwa hamna watu. Piga! Inapiga chuma kule. Asa la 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 la. Anaingia ndio cross, babatiza mtu mzima tena kule. Haya, sikiliza moto sasa huu. Nigeria wako lesi hapa lakini wanaleta amshakiki. Amsha ile. Watafute redi nyingine. Haya, wanakwenda kuuliwa wao sasa. Wanakwenda kuuliwa hapa. Anakuja saba 19 mgongoni. Piga mbovu. Hakuwa na nia ya kufunga. Rafia hakuwa na nia ya kufunga.
Haya, mwingine anasemaje? 23151 namba hii dimba Nigeria wataibuka lakini kupitia matuta. Wizo from Stamford Bridge na wapata live. Kusema kweli Nigeria mchezo wao hujakuwa ubaya, wakiendelea hivyo watashika inshallah. Ni Delight nikiwa hapa Zombo kwa mzee Ngombeko. Alafu mwingine anasema Niger ni wachawi, Tunisia wataona moto, ni Milton wa Majajani. Kama utu mabimba wewe unapata matangazo ya mpira. Ni mimi ni Mwalimu Katana Ngari kutoka Bamba. Ni sina la ziada, mimi langu ni kuwapongeza, asante sana. Zare limesimama kwao Waarabu, sasa itakuwaje? Safi zaidi. Haya, ndio kuzuma mbili tano na tano mwenga Nigeria anacheza watu 10.
Haya, umeambiwa tayari wanacheza mtu 10 na ndivyo ilivyo hapa, japo kwamba bado wanazidi kupanda hapa. Alitengenezea pale Sanusi akaachilia bazuka ile. Haya ndio mambo alikuwa anafaa kuyafanya kipindi cha kwanza, wanayafanya too late. Anapiga shuti lakini ambalo kwamba halikulenga lango na ngoma inatoka nje, ile itakuwa ni goal kick. Sanusi yule, badiliko linafanywa. Sliti, moja kati ya wachezaji wa zamani pia naye anakuja kuona sasa, huu ndio ule mchezo unaitwa kaba kaba sasa. Uhazri yuko nje bado hajaingia. Kaba kaba ndio inaingia sasa. Anatolewa hapa Rafia, anaingia naye Sliti ambaye ni kiungo huyu. Bila shaka ni hayo hayo ambayo kwamba nimekwambia, anakuja kusawazisha mambo. Troost-Ekong anabatiza mtu mzima pale, inakuja mbele huku Waarabu wanaomba mpaka mkufunzi anaomba kwamba iwe ikabu. Mwamuzi wakati anasema hamna lolote. Jibu kwa Chakichi tu akaweka chini hapa. Refa anasema nini twenzetu. Ngoma inapigwa katikati pale. Anayagawa nyuma kabisa kule, refa anasema weka chini kule, elekeza mlango wa timu ya Tunisia. Slit yule anateta. Kanyago hapa Omeruo analalamika. Ikabu inaanzwa na Sanusi kwake Troost-Ekong.
Watafanya namna gani hapa kuona kwamba wanafika mbele? Anavuta kazi Omeruo, anamwachia Sanusi. Sanusi anajaribu kuiweka kule, lakini ngome inakatwa. Anachukua sasa hapa nguvu mpya, weka mbele huku, lakini kipa Okoye anatoka huku, anaianza naye Troost-Ekong. Ekong anavuta kasi katikati ya kiwanja, anakuja sasa kadi nyekundu moja, kadi za njano moja moja kwa pande zote mbili. Inapigwa ndefu kumtafuta hapa Peter, anazidiwa maarifa, ngoma inatolewa nje, hawana lolote la mwanya. Jipinde huko anarusha ngoma nyuma kumtafuta nani yule Omeruo. Troost-Ekong anampatia adui, inawekwa kule kwenye barabara yake nani yule Msakni. Msakni anamtoka Troost-Ekong, anapenyeza, lakini ngoma inachukuliwa naye Aina hapa. Wakati Aina akichukua ngoma na mimi anatoa pasi kwenda kwake Magwaya Ndani.
Haya, safi safi zaidi, asante sana Salim Barisa, mziki mnene, mziki moto zaidi. Mziki kati ya vijana wa Nigeria, vijana wa Super Eagles na Waarabu wa Tunisia. Haya, kama cheki mambo vikakalavyo, anaanza Tunisia, pauzo zaidi, mairi mairi, nenda katikati kuko cheza nani? Shikri. Haya, Shikri, Shikri badilika, cheza na Lodin, lakini unakala wengine kalani wa kurushwa. Hadadi huyu unaopala unakala unji. Haya, zamu ya Nigeria, Moses songera mbele, kijana wa Nigeria, piga chenga safi, kijana wa Nigeria, badilisha wingi ya katikati kuku sakuna jamaa kwangu, bila shaka ni Peter Rea nyuma kwa Ola Aina, mkono wa kulia, badilika, cheza nani, jezi namba 22 Omeruo, Omeruo badilika, cheza na Troost-Ekong, Ekong cheza na Ola Aina, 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 Aina kupanda Nigeria, unaria katikati, Mayele sandukuni anabenya Nigeria, unazunguluka tosiri 19 mabaga namna yani, kosa nafasi ya wazi, naona voya kona, lakini referee unamba ni goal kick. Ona hiyo minus ya aina huyu.
Chukwueze.
Chukwueze alikuwa anafaa atulie zaidi ya venye alikuwa ametulia. Ambacho amekifanya sio kosa, lakini alikuwa anafaa atulie zaidi.
Haya, wamejipanga kweli kweli kukomboa hapa jamaa na boka da kwenda kwenye kwa jwa matuta hayo nakala ulagamanya inafungwa ni uzuzuwe mana sino Kenya unkonze ni George Shaban kula tiribi wasikia sasa Kenya hao.
Jua Nigeria huko. Ukiona hivyo jua Nigeria.
Msenangu hao Nigeria ni wadharau hao Tunisia, acha wafungwe yali ndego wa mkanyeni.
Wakenya wao wabaki mahali pamoja.
Alafu Barisa nipe table ya EPL. Ile swali limeulizwa sana Barisa. Haraka haraka, Man City alama 57, Liverpool alama 48 baada ya mechi 22, Chelsea ni ya tatu alama 47 mechi 24, Man U ni ya nne alama 20 na alama 38 baada ya mechi 22, West Ham 37, Arsenal namba 6 sawa na Tottenham alama 36. Nigeria anaweza sandukuni, anazidiwa maarifa ni Tunisia, anapata zamu Tunisia, anasongera Tunisia, chenga wa kwanza unamzidi jamaa kwangu, vuka mstari katikati ya uwanja, ni upande wa Tunisia, anazidi kutamba kweli kweli Tunisia, anazidi kulea mziki kweli kweli Tunisia, inapigwa Tamaduni Gardens bango Fabramayo lakini rina kahala. Haya, badilika, cheza nani? Nigeria, refa na mboka loka lounge ni wa kurushwa. Faida ni ya Tunisia. Dakika ya 73 ya mchezo, Nigeria anaanda kwenda badiliko lingine, anarea jamaa kwangu jezi namba 24 hapa Umar Sadiq, nafasi ya
Vichwa sasa
jezi namba 17 Chukwueze, ama ambayo kala anapiga maio mangi sana, lakini vichwa vinarengewa. Haya, anapata nafasi, lakini goalkeeper wa Tunisia fanya kazi ya ziada kweli kweli.
hiyo Wagana
Wa Nigeria bila shaka. Goalkeeper wa Nigeria ukalo andikirengine za yiyo Na akaizulia. Haya, upande wa watu wengine jamaa wanitatiza kweli kusema watu wa nyamazi.
Jamaa amenifuata kweli.
Ndio yankoroga mimi hata badala ya kusema Nigeria na
Mimi ni Mtanzania. Wewe nini wewe?
Pilot bila shaka basi alijitoa kimasomaso kwamba atasapoti Wamanga, liwe liwalo Wamanga.
Sasa nkuja funga mdomo.
Anaambia mguse huyo. Anamwambia sawa basi acha namgusa.
Sasa wamepata Tunisia. Waarabu hawa Vuba Ndakalaze nafasi anapata Nigeria, anazidiwa maarifa ikwa botsi refa namba ningali ya ngoma maalume mimi ni manani anaya kahiri zamani anapata Tunisia.
Kapigwa.
Muziki muziho muziki wa kuiva manga wa kuiva kibanda meno anauza nyuma Tunisia.
Striker ambaye anawekwa hawezi fanya lolote.
Hapa Bin Said goalkeeper upande wa timu ya Tunisia anabadilisha, lakini Nigeria anajibu kwa kichwa. Rua Moses Simon piga vinga vya kwako. Sungura cheza na Peter Peter unapiga nyire, na wakati huo nami napiga nyire mpaka kwa balozi wa michezo Cyrus Ngoni.
Haya, safi kabisa, bila shaka Sanusi anapiga nyere kuriahu, lakini unakosa mtu wa kuunganisha wanahala kairi Nigeria ariahu. Haya, Simon Kaikahi piga lakini kwa Ndidi, Ndidi anauhokoro mpira manahala Tunisia jaribu kupanda bila shaka Sihiri, Sihiri anapiga mbele kuku jaribu kumtafuta Jaziri, lakini anavutwa shati. Jaribu kufoka Jerry Ndidi anaomba hapana, sitatengeza vivyo.
Amezuia mpira. Refa amezuia mpira. Sasa ndio alimfokea basi. Sasa mpira ukaendelea, lakini refari machungu anayo akamfuata. Kadi ile. Ile kadi.
Haya,
Refari ako na emotions.
Kalanda mwanzo na kugula radio kwako, bila shaka Nigeria bila Tunisia bao mwenga. Wamanga ambao kwamba waliingia kifuluki fuluki, lakini kwa sasa hivi wanaopiga.
Tesa mtu mzima.
Haya, Manangira Tunisia jaribu kutamba bila shaka pembeni kabisa, lakini manahala kaheri Nigeria mboza pande ziho, lakini hakuna wanabora kipa anakosa nafasi ya wazi bila shaka. Nigeria.
Hili jamaa lina mikwara hili.
Hiyo Sadiki.
Sadiki bila shaka anakosa nafasi. Ungetulia vizuri kwa miguu ingekuwa kidogo.
Ingekuwa hauna kasi, ingekuwa kama ala ya Sierra Leone.
Haya, anakala anapiga kona bila shaka Simon anaingiza kona ndani kule, lakini nausu eneo la hatari. Haya, zamu ni ya Tunisia, wanahala Tunisia counter, lakini jamaa a Nigeria mazau ya uya.
Counter.
Haya, mpira unambola konze haraka haraka, manaanza Nigeria. Aribo piga bila shaka, unapigwa kwa winga Simon. Simon anaanza mwanzo bila shaka, ngoza cross pande, lakini hakuna mtu. Anahala bila shaka Ben Said kwa upande wa timu ya taifa ya Tunisia, kipa wa Tunisia anajaribu kupiga piga tambariza tambariza, alafu ana udaka kumboza timing Sadiki tu kumwamba lazima ni mwenye soka unapiga vipi? Anadunda kwanza, anapiga mbele kabisa kuriahu, lakini unahura kichwani bila shaka unambozwa konze.
Hawatarusha haraka.
Zamu ya kwao ya kurusha bila shaka Tunisia. Haya, rusha bila shaka Hadadi. Hadadi anarusha nyire, lakini Inakosa mtu wa kuunganisha bila shaka. Inambola konze bila shaka inakala ni goal kick. Anaanza haraka haraka bila shaka Okoye kwa upande wa timu ya Nigeria, nyuma kwa kapteni bila shaka Ekong anaanza kake kwa Ndidi, Ndidi anapiga pembeni kuriaho.
Haya, wanapoteza hii.
Haya, mana nafasi Nigeria, lakini wanaohopa wakati ambao wanaohopa anasha pasi kwa kijana mwepesi.
Haya, Nigeria wanajaribu kufurukuta kwenda mbele, lakini mambo yanakuwa mazito katikati ya kiwanja. Sasa pale Talbi anawahi ngoma, sasa anakuja Laidoni anavuta kasi huku, anamwachia nani kwenye winga huku, Msakni yule anakimbilia ngoma ile, Ben Slimane. Ben Slimane huyu kwake Draga. Draga anawahi ngoma hapa kwake jezi nambari 26 anachukua Ben Slimane, anaweka kwake Sliti. Sliti anatambariza ngoma kule kwa uzuri, inapenyezwa sasa, anakuja kufanya maangamizi. Kipa anafanya nini hapa? Ngoma inatoka nje kule, inakuwa goal kick. Offside lakini nauliwa, nauliwa. Nauliwa, mpira huu. Tangaza timu zako mbaya sana.
Juzi ilikuwa zamu ya nini? Ya coaches, leo ni zamu yako.
Ya coaches leo ni yangu.
Naona next ni mimi.
Wewe hauna bahati.
Lakini naweza badilika mimi mpaka nikachukua hiki kikombe. Kama Manga mbadilika hivi.
Mimi nafikiri nitakuwa against Senegal mpaka atoke. Saizi mimi na support wa Manga.
Umeingia kwa Masudi sasa.
Subutu. Fauli ile. Jamaa mpigia nani kisigino pale? Wakati mtu wake ashaanguka. Fauli ile ikabu kuelekezwa mlango wa timu ya Tunisia. Free kick wanapata. Huyu ni Joseph Yobo.
Sema mbona apewe kadi yule? Mbona apewe kadi?
Referee huyu bonzo tu. Bonzo si eti kwa sababu eti Nigeria mfungo, lakini maamuzi yake bwana. Sikiliza free kick hiyo. Nyuma ya mpira yuko Sanusi, lakini yuko pia Simon kama anavyopenda kumuita Magwaya, mastermind wa Nigeria. Mastermind ochooni hivi sasa haja ndogo. Haya. Mpira huu hauna adabu. Simon nyuma ya mpira pale kwenda kupiga ikabu ambayo kwamba pengine huenda ikaokoa, lakini pia Sanusi yuko. Simon anapaisha kule. Mkufunzi pale anaangalia kopo lake la kronomita hapa. Alitakufanyia kazi bwana.
Sema mnapoteza poteza hizi nafasi hizi.
Kama ambaye ilidarwa lakini aliipaisha hata hivyo. Haya. Teta kweli hapa. Ben Said, dakika ya 83 ya mchezo. Nigeria 0, Tunisia Carthage Eagles goli 1. Anakuja Ben wa Said, Mwarabu mweusi huyu. Mie kama mimi tu vile maji ya kunde kunde hivi. Inaanza huko. Wanapoteza ngoma. Sakamwa kweli kweli, lakini fika kwake Sliti. Sliti anakokota mpira ule. Sliti bado anao. Sliti bado anakwenda, alimradi anapenya Sliti. Sliti anapiga shikila kinaingia. Sliti anakwenda chini, refa anasema nini? Simama, acha ujinga.
Alikuwa anafikiria mtapewa penalty.
Hicho ndicho alikuwa anakitafuta. Haya, anachukua kule Omaru Sadik. Anza nyuma, refa anasema ikabu, elekeza mlango wa timu ya Tunisia. Huyu kumbe huyu Sadiki si mbovu mbovu vile.
Zile nguvu nguvu kidogo.
Amesababisha ile foul. Moses Simon akashindwa mwenyewe.
Khazri yule jamaa alikuwa anakuambia ni huyo. Khazri sasa. Ambao arudi huko. Go back there. No, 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 go back there. Don't bring for me. Go back there. Haya, inaanzwa na Sanusi. Dakika ni 6 tu ambazo kwamba ako nazo Nigeria kuweza kujikomboa hapo. Free kick inakwenda kupigwa ile na Sanusi, kinamiminwa huko huko ndani, kinanyanyuliwa kizaazaa kile, lakini ngoma inakwenda kutua kule upande wa Aina. Anakwenda kuchukua majukumu ya kuweza kurusha ngoma ile, bila shaka atairusha mpaka kwenye wanandani. Let's wait and see. Anapangusa mpira na jezi yake ile, anapumua sasa kama duma, anakuja na mimina kule, Kipa anapangua kule. Inatua ya kwanza kwake Sliti. Sliti anaweka kule kumtafuta Msakni. Msakni anageuza mitabeni kule nzuri. Wanatulia sasa hapa. Hawana haraka tena hawa. Wa Mangre wana dakika zao ngapi? 5 kuweza kuona kama wataingia, anajiweka chini. Wewe Magwaya, tupe hizo 5 za mwisho.
Haya, asante sana Salim Barisa, kijana mwepesi. Matangazo safi kweli kweli, matangazo ya Msenangu FM. Station bomba zaidi ambayo inakuleta motamu ga African Cup of Nations 2021, makala ambayo ganatengezeka kura tu Nigeria kuzila awamu ya makundi wa awamu ya muda vyalo wa 16 bora inatengeza robo final ya timu 8 tayari. Burkina Faso atosa tikiti ya kwao ya kuenda kwenye robo final, timu 8 ambazo zitakaa zina wenya kuratu. Bila shaka Nigeria na Tunisia. Tunisia kalangome ndasira vivi dakika 85 ya mchezo. Tunisia ndakalakata tikiti ya kwao kuvenya kwenye 8 bora. Kuna kawacheki mambo vya kalavi anaenda badiliko Tunisia unalaani Jazri unabenya Jibril. Haya, jezi namba 27 ndako cheki mambo vyogendavyo mambo vyo wakalavyo makalati. Warabu wanamtandika kweli kweli Igwe hapa na uchawi wote wa kujigeuza kuku baada ya kujigeuza paka, lakini wanazidiwa wa Nigeria. Haya, ndakora cheki mambo vyogendavyo dakika 47 bora kia chimiani ni Yusuf Msakini upande wa Tunisia. Jiji kubwa lile, mafuta kibao. Haya, anaanza nyuma kuku Nigeria. Nigeria. Rea kwani kwa Emeruo. Badilika, cheza na Sanusi. Sanusi piga nyaramu jamaa kwangu. Unayaza. Bila shaka yule aliyetuliyemsifu sasa apoteza huyu kiungo ambaye amekuja kubadilisha mchezo wa Nigeria. Haya. Anaanza kahiri na Troost-Ekong Emeruo. Fikiri mjaliu huyu wa kule Nigeria. Aribo. Badilika, cheza na Moses Simon. Moses Simon unazifua freshi, unakubali, unawenya, anakata maji, anapiga kwa uzo zaidi, nafasi anapata Nigeria.
Ndidi amefanya kazi.
Ndidi
Nyingi, lakini ile ngoma alikuwa igawe kule nje.
Unakosa nafasi ya wazi, nafasi ya kuenda ukale una salama kwa muda zaidi.
Huko.
Namna yani, lakini hii ingekubali tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Barisa anasema angebadilika akacheza kule ingakulia, lakini
Jamaa kakatanda
Ana dakika 2 za kufanya hivyo.
amekata ndani.
Hana. Hii nimekubali. Mimi nishasalimu amri. Nishasalimu amri.
Hii ilikuwa ni chance kubwa sana ambayo Nigeria ilikuwa imepata. Haya. Badiliko la mwisho bila shaka analitengeza.
Hakuna kitu hapa.
Area Ahmed Musa analavya haribu robo.
Too late. Ahmed Musa ana mbio lakini very late.
Na referee yeye ongeza dakika moja. Haya, Tunisia anasongea mbele, anavamia Nigeria, anarima Nigeria. Wala ngoma ni aina ya katikati Pandidi Ndidi ni kwa botsi Ifaro namba ndio ngoma anazidi kupanda ni Tunisia, anagba anamburi Farida Mukani zipapa ramkani kuzicha kuna chakahiri pale wa Tunisia, piga goal kick. Wah! Haya.
Alume huo.
Hapa kiufupi Nigeria wamepiga.
Ai.
Wasitutoe usiku
Wasitutoe usiku hapa.
Hakuna cha kukomboa hapa.
Hapa
Sina timu mimi, bora itoke. Hakuna kukomboa hapa. Mimi narauka kesho.
Lakini Mwanga amekuja.
Amekuja different. Mimi si nimewaambia hapa tukianza.
Hata Nigeria ikishindwa bado niko nyuma yao. Modi Suche kutoka Mapala Shimba Hills.
Labda ukashabikia hizo timu wanazochezea.
Haya.
Ndidi asilete ufundi mwingi wa kukomboa hapa.
Anatakula bao Nigeria. Anazidiwa maarifa ni Tunisia. Zidiwa maarifa unaikwa boti.
Refari unambokala ni ikabu. Temu yatu faida ni ya Tunisia. Siku ya nyani kufa miyo sinaereza Nigeria waende nyumbani. Mazemba nikiwa Tiribe safi. Samia Mabaya unazilumiza nani we nano Olunga kawenyere nije Shabani Tiribe inzi.
Sasa wale watu lazima washere dakika 5.
Ameongeza 5 zile za kutufikisha extra time.
Hakuna, twende. Mimi Nigeria bora yaishie hapa.
Haya. Wanaomba Mungu wao wa Nigeria. Wanaomba Mungu wao Nigeria. Na hizi tano za mwisho nazimwaga mimi. Pepo akima unaima. Pepo akima unaima.
Amenikata tumbo.
Yani inaeleza, inakubali, jamaa unaikosa mwenye live inchi tano.
Afadhali
Anakosa nafasi ya wazi Nigeria. Anaziluma vichwa.
Wacheza mpira wakati washafunga.
Mganga wao Zalemba Nigeria. Mganga wao Zalemba anamcheza macho Nigeria. Anazidi kupanda kweli kweli, anazidi kubisha kweli kweli.
Acha kuongea hivyo, ni washindwe. Wewe arauka bwana. Mimi sijazaliwa Nigeria.
Haya.
Peleka extra time.
Anapata ikabu. Moses Simon.
Hapana.
Mastermind wa timu ya Nigeria.
Hapo alipo captain. Amesinywa mwamanga amepita.
Haya. Anareha nafasi repota. Tunisia inapanda.
ya pili
Hakuna mtu
It's 1 against 1. Inachenga, inakubali. Anazidi. It's 3 against 3. Inaona. Unaweza Moses Simon unakatwa. Kakubali. Jamaa unaweka, unaweza time. Goal kick. Wakati huo ni goal kick. Magapalipa balozi ya Margizri Mautamu.
Haya, asante sana, asante sana, bila shaka Magwaya Ndani na kijana mwepesi. Haya. Goal kick. Piga bila shaka Okoye kwa upande wa timu ya taifa ya Nigeria, piga nyeri kabisa. Yule kumtafuta Sadiq, lakini maza mzima mzima bila shaka Sehre kwa upande wa timu ya Tunisia. Inahalwa kaheri bila shaka ni jamaa Nigeria. Haya. Anajaribu kutafuta dakika mbili hizi ambazo zibaki. Piga shuti lakini bado. Haya. Haya. Anangira Simon. Jaribu kumtafuta bila shaka. Anangira nafasi manayo Sadiq piga, lakini Matele Tunisia manamboka la lazima kufanya soka la mpira umetengezwa mwangani hapa Afrika.
Hilo ndio lilikuwa silitaki kwa haya makala.
Haya, panda fresh bila shaka Rafia. Jamaa Azambola Jerio ngufumbisha bila shaka. Wanapanda Tunisia. Pembeni bila shaka. Ritira shuti lakini anamanyakari na mpango wosi. Hala bila shaka Okoye.
Wale basi poteza mpira.
Haya. Ya mwisho nafasi Nigeria. Maana jaribu kuvuka mstari katika ya uwanja ndidi. Unatoswa mpira, inakala ni foul. Faul ya kwao ya mwisho bila shaka. Kutafuta nafasi kala mandako mbola fende extra time ama moto kwenda kaladze. Tunisia mana mala kuinonga deka mwenga haho mana henda sabu.
Mtu ni atoke na kule.
Jamaa jifanya coach kweli.
Wamuita atoke na huko akupoteze time. Wakati mtu afaa atoke na kule kule.
Haya. Dakika mwenga mana mala maingamizo ili Nigeria makipiga kalendo ya mwisho. Kamami ni kabisa Nigeria. Haya. Anangira bila shaka. Rekik manapiga Nigeria nafasi ya mwisho tio baadaye kosa goal kick.
Hawezi.
Haya.
Hii Kenya kutumika.
Ben Said akipiga iriahu. Amanga shangilia jerijeri.
Waarabu wameamka kweli kweli.
Haya, Ben Said anauya nyuma
Warudi nyuma pole pole.
Polepole tu, hana haraka, alafu anaenda polepole, anapiga inauswa kwa kichwa.
Akipiga basi ishaisha.
Haya, wanapata nafasi na mwisho Nigeria, ni refa kaikai ya uwanja, lakini manahala wakati huo refa kaikai ya uwanja anamba tosha kwa saa hii. Full time score bila shaka Nigeria 0 Tunisia 1. Amanga kwanza bila shaka manapata nafasi ya kuingira robo finali ya AFCON mwaka huu. Manashangilia jerijeri.
Lazima hii.
Shangilia jerijeri bila shaka Amanga.
Lazima.
Kumtoa Nigeria not easy.
Kwa hivyo nafasi manayo bila shaka.
Narira Moses Simon. Narira we.
Ile kazi ameifanya si rahisi.
Yamana kunyala dede.
Kazi ameifanya si rahisi.
Yamala mayona bamanyamane tu. Narira we.
Bana, mke wangu ni Mtanzania. Sawa? Kwa hivyo mimi huwa ni shabiki wa Tanzania. Sawa sawa. Sasa wewe nipeleke narauka hapa.
Haya ndo vizho sino huna mbola bila shaka.
Kabisa.
Huna mbola bila shaka manake
Coaches ametolewa, Meza alitolewa, mimi nimetoka.
nimbaki mimi.
Wewe na kapteni wako.
Captain.
Mimi nilipotoa Nigeria nikaenda Cameroon.
Kadino naye alikuwa Nigeria.
Ati ukaenda Cameroon.
Nilienda Cameroon.
Ah, sawa. Hizo mimi niko against hizo timu mbili, Senegal na Cameroon. Tubaki slow.
Haya.
Ah.